Ni jitihada kubwa zimetumika na kikosi cha zimamoto na uokozi wakishirikiana na wananchi katika kuhakikisha wanazima moto mkubwa uliotokea takriban nyumba 4 katika maeneo ya Mkunazini, Mji Mkongwe, Zanzibar. Ni takriban masaa 3 yamechukuliwa katika zoezi hili la uzimaji wa moto kutokana na wingi wa moto huo. KTV tumezungumza na baadhi ya watu waliokutwa na maafa hayo ya moto na kutuelezea hali ilivyokuwa.
Kabla sijatoka nyumbani, mimi nilikuwepo nyumbani kama dakika 10 nilivyotoka, nikapigiwa simu kwa nyumbani kwako kuna moto, na nimerudi nikaona kweli kuna moto nyumba ya jirani. Lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ushirikiano wa majirani na ndugu zetu vikosi vya uokozi walifika na wakaweza kutusaidia kwa wakati, na alhamdulillah kuna dalili za kuwa tumefanikiwa, japokuwa tumepata athari mbili tatu kama unavyojua moto unapoingia pahala.
Moto ulianza chini ya kitanda ambapo hakuna chetezo wala chaji ya simu wala waya wa umeme wala waya wa simu, hakuna chochote. Umeanza chini ya kitanda, chumba cha watoto. Nikajaribu kutaka kukabiliana nao, lakini nilishindwa kwa sababu moshi ulikuwa mwingi sana, nikashindwa kusogea, mwisho nikaondoka. Ndio tukaomba msaada kwa fire, wakaja, ndio hali ikaendelea kama hivyo, kawasha nusu ya nyumba sehemu ya juu imewaka, kwa sababu chumba hicho pamoja na ukumbi wake pamoja na jiko kumewaka, pamoja na dari kumewaka kabisa, lakini upande wa pili wa nyumba umesalimika.
Watu mbalimbali wamejitokeza katika kutoa msaada mbalimbali kwa waathirika wa moto huo.
Moto umeanza kwa jirani kwenye chumba cha mtoto wake. Kwa hiyo nyumba zetu zimegandana hapa mjini, kwa hiyo moto umechukua muda mrefu kuzimika na tabu kwamba nyumba zina mbao, kwa hiyo mabati yameungua na tumejaribu kuuzima moto kadri tukavyoweza. Tumepata msaada wa watu hapa, tunashukuru.
Nakula sasa tunasikia kelele na hafla harufu imekuja, sote tumetoka mbio tumekwenda kule, moshi unakuja mwingi na watu wako ndani. Tulichofanya sisi kuwatoa watu watoke kwanza, kwa ajili moshi unatoka carbon monoxide ile inaweza kamuua mtu mara moja, ukazimwa umeme haraka haraka, wafikirie. Na kisha jambo jingine pia kwamba watu wanapoona moto wasishughulike kutafuta kibegi wala chochote, watoke na roho zao kwanza, manake vitu unaweza kununua, roho huinunui.
Sisi watu wa mwanzo tulikuweko, tumebahatika kuvunja madirisha, tulipata mitaemo tukavunja madirisha na tukapata maji ya visima vya Mji Mkongwe mpaka waheshimiwa walivyokuja fire wenye kazi yao, tukasaidiana nao kuingia ndani. Waheshimiwa zimamoto wanatakiwa wajipange zaidi, kwa sababu kabla hajatokea tukio wanapitia kila mitaa waone hapa tatizo likitokezea tutapitia njia gani, tutaishia njia gani. Lakini wao wanakuja pale wakaambiwa moto shangaa, lakini hajui waanzie wapi, wapitie wapi. Kwa hivyo ingekuwa kuna utaratibu wa kupitia kwanza zile sehemu zote za Mji Mkongwe, wakaona wapi tunaanzia, wapi tunatokea ukianza moto.
Licha ya wananchi kuonyesha jitihada zao katika uzimaji wa moto, lakini pia viongozi mbalimbali walishuhudia tukio hilo. Wameelezea changamoto kubwa katika zoezi hili ambayo inatajwa kuwa ni miundombinu pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Changamoto kubwa ni kuweza kuzifikia hizi nyumba zetu ndani ya eneo la Mji Mkongwe, kwa sababu nyumba zetu nyingi zimejengwa karibu karibu na vichochoro vyetu vyembamba sana. Hata magari haya ya zimamoto yanapata shida sana ya kuweza kufika huko kwenye matukio haya.
Shuhudia kutokea kwa tukio hili la kutokea kwa moto katika eneo hili la Mkunazini, ingawaje chanzo rasmi hakijajulikana, lakini inasemekana kwamba huenda ikawa ni chanzo cha shoti ya umeme. Kiujumla niseme tu moto huu umeleta athari kwa kiasi kikubwa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba athari hizi hazijajitokeza katika maisha ya watu, kwamba hakuna mtu aliyejeruhiwa au kupoteza maisha. Lakini pili, niwashukuru zaidi kikosi chetu cha zimamoto na uokozi kwa sababu bado kinaendelea na operation ya kuzima moto huu, Lakini pia wananchi wenyewe wa eneo hili kwa mashirikiano yao makubwa sana katika kuhakikisha kwamba moto huu unazimika na kuweza kunusuru maisha ya watu na mali zilizopo katika maeneo haya.
Na wananchi walikuwa wakishirikiana na fire kikamilifu katika kudhibiti moto usiweze kuenea. Kama mnavyojua, nyumba za Mji Mkongwe ni nyumba pacha. Moto ulianza sehemu moja, inasemekana ni umeme, lakini taarifa rasmi itatolewa baadaye na taasisi husika. Ikaambukiza nyumba ya pili, ikaambukiza nyumba ya tatu, na mpaka sasa hivi kwamba bado unaendelea kuzimwa.
Na mtu yote aliyeumia, na tuliwaondoa watu kwanza kabla ya kwamba ule moto haujawa mkubwa. Tuliwaondoa, kuna watu wengine walifanya kuzimia kidogo, tukawabeba tukawaondoa. Nashukuru kwamba tulishirikiana uzuri, wote ambao walikuwa wametoka salama.
KTV inawapa pole kwa wale ambao wamekutwa na maafa haya ya moto. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.